أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammadin صلى الله عليه وسلم وبارك لنا فيه. Biidhnillah, ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala Jawharil Maknun, kitabu cha Sheikh Al-Allama Ahmad Damanhuri, na tukiwa bado tunaendelea na himdi na tukiwa sehemu ya tano baada ya mwanzo kule tulivyoanza mpaka hapa, biidhnillah tutaichambua pia ubeti huu kwa kadiri ya taufiki ya Allah atavyotuwafikia kutufungulia. Anasema shekhe kwamba fanazzahu alquluba fi riyadihi wa awradu alfikra ala hiyadihi. Tafsiri ya jumla ya ubeti huu ambao ndio somo letu la leo ni kwamba fanazzahu alquluba, yani wanazuoni hao wakazifurahisha nyoyo zao. Anuzha ni matembezi, kwa maana furaha. Fanazzahu alquluba, wakazifurahisha nyoyo zao, kuzipa furaha. Fi riyadhihi, yani fi riyadhi alquran. Hiyo he ni dhamiri ambayo inayokwenda kwenye Qur'an, katika bustani la Qur'an, kwa maana kwamba hapa Qur'ani imefananishwa na bustani. Naam, kwa kweli Qur'ani ni bustani lenye furaha, lenye kuburudisha, lenye kufurahisha. Na hapa kuna takdir ya mudhaf ya hadhf. Kuna takdiri hapa ya kilichoondoshwa, kuna hadhf ambayo ni si kinachokusudiwa ni ile nasu ya Qur'ani yenyewe, isipokuwa unapiga hatua zaidi ya hapo, yani zile maana za Qur'ani, zile maani za Qur'ani ndio hasa zilizokwenda kusudiwa hapo, lakini zile maana imeondoshwa, lakini ipo hapo kwa baina ya maneno hayo fi riyadhihi, riyadhi alqur'ani, baina ya riyadh na Qur'ani kuna takdiri ya nini? Ya maani, zile maana ziko hapo. Kwa hiyo fanazzahu alquluba, wakazifurahisha nyoyo, wakaziingizia furaha nyoyo zao, fi riyadhihi, yani fi riyadhi alquran, katika ile bustani ya Qur'an. Na muradi si ile Qur'ani yenyewe tu pekee, bali ni zile maana zinazopatikana kwenye Qur'an kama tutavyokuja kubainisha. Wa auradu alfikra, lakini pia wakazipeleka fikra katika kuzinywesha, ala hiyadhihi, katika hodhi ya Qur'an. Pia vile vile hiyadhihi, yani hiyadhul Qur'an, katika hodhi ya Qur'an pia kuna takdiri ya zile maani, yani maana zilizoko ndani ya Qur'an, yale mafuhum kama tutavyokuja kubainisha pia. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya jumla ya katika maneno haya aliyoweka Shekhe katika ubeti wake, ikiwa tunaendelea na mukaddima na utangulizi, na tutarudi pia kuchambua kwa baada ya ufafanuzi wa Shekhe kama kawaida yetu inshallah, ili mpate kuelewa vizuri kilichoko hapa kinachozungumzwa katika maneno haya. Aya, anasema katika kitabu Shekhe anasema akifafanua sasa ubeti huu sharhi yake sasa, Shekhe anasema aqulu, ninasema arriyadu, neno hilo tumevyoona hapo. Arriyadu ni nini? Jamu raudha. Amesema fanazzahu alquluba fi riyadhihi, kwa anasema anatafsiri neno riyadh. Riyadhu manake ni jamu, ni wingi, kwa maana riyadhu maana ni mabustani, kwa maana ni jamu mabustani. Mufradi yake ambao umoja wake imetokana neno raudha. Kwa raudha ni mufrad, yani ni neno la kuonesha uchache, umoja, yani kitu kimoja. Wingi ni riyadh. Walmudafu ilayhi, na mudafu ilayhi iliyoingiwa katika riyadh, dhamiri ni hiyo dhamiri, kwa maana alquran ala taqdiri, kama tulivyosema juu ya kukadiria mudhafu kilichoungiwa huwa maani, ambao ni maani, zile maana za Qur'ani. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidi kutufungulia na tutapata ufafanuzi pia zaidi baada ya ufafanuzi wa Sheikh biidhnillah, kwa kadiri ya vile Mola atavyotuafikia katika uchache wetu wa maarifa haya tulionayo insha Allah. Walamma kanat an-nufusu natiqa tantaishu biiqtinasi al-maani, pale ilipokuwa nafsi an-nafsu natiqa, an-nufusu natiqa, an-nufusu natiqa inakusudiwa roho, al-arwah, roho. Tantaish hufurahika, hulewazika, huburudika, biqtinasi almaani, kwa kuzichukua zile maana, kupitia zile maana ambazo nafsi inazipata, inazichukua, huwa nafsi zinaburudika, zinafurahika. Zinafurahika kama nini? Sheikh akasema kama tantaishi bil aqwati al ashbahi wal mabani, nafsi hizi hufurahika kwa zile maana zinazopatikana ndani ya Qur'ani. Kama tantaish, kama vile huburudika na kufurahika na kulewazika, bil aqwati, kupitia vyakula, al ashbahi wal mabani. Al ashbahi bi maana al ajsam, viwiliwili, wal mabani ni nafsu, ni kitu kimoja, yani nafsu shay, kitu kimoja. Kwa al ashbahi wal mabani ni maana viwiliwili, al ajsam. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ukipata chakula unastawi, unaburudika, unastareheka. Lakini pia hapo hapo ndo akaja akafananisha kwamba na nafsi hii nafsi chakula chake ni nini? Ni zile maani zinazopatikana ndani ya Qur'an. Kwa na nafsi huwa ndio chakula chake hicho, inaburudika nafsi, inastareheka, inapata uhai. Kama vile vile mwili hupata uhai na kuburudika kupitia vyakula. Kwa shekhe hapa yeye akatwambia katika kitabu chake asema shabaha maani ya alqur'ani biriyadh, amefananisha Mwenyezi Mungu, yani amefananisha hapa shekhe maani zile mbalimbali za Qur'ani, amefananisha kwa nini? Biriyadh, kwa garden, magarden, mabustani. Kwa zile maana za Qur'ani Maana zinazopatikana katika Qur'ani zimefananishwa na garden, namna gani inavyostarehesha macho, inatuliza akili. Yani bijamii, kupitia ule ujumla, tanazuhi nafsi natiqa, wa kuburudika nafsi. Tumesema nafsi natiqa bibana roho, bimulabasatiha, kwa kule kushikana na zile maani, kuvaana nazo, nafsi inaburudika, inastareheka, inahisi ladha. Kama vile vipi? Katanazuhi alqalibi aljismani, kama vile vile kunavyopatikana kuburudika, kufurahika, bodi la mwili, bodi la mwili, biriyadhi almahsusa, kwa garden zenye kuonekana kwa macho hivi, kwa sababu Qur'ani hapo sasa inakuwa zile maana zake inakuwa ni bustani, lakini inakuwa ni maanawi almaqulat, yani kitu cha mambo ya kiakili akili. Aha, kwa hiyo kama vile vile katanazuhi alqalibi aljismani, kama vile vile hupatikana burudiko na furaha ya bodi la mwili biriyadhi, kupitia mabustani almahsusa haya ambayo yanaonekana. Tunakaa kwenye miti ya miembe na mito ya maji, unakaa ziwani, ufukweni wa bahari hivyo. Sheikh akasema kwa hapa yeye Sheikh ameoanisha kitu almanawi ambayo ni zile maana za Qur'ani bilmahsus, kwa yani kuonekana, ambayo ni ama bustani yetu ambayo miti, maua na hivi. Asema fa idafa, basi kule kuungia riyadhihi katika neno pale tumeona fanazzahu alquluba fi riyadhihi. Sheikh anasema sasa fa idafati riyadhihi, kule kuungia neno riyadhihi min qabili lujaini alma, ni katika aina ya mfanano wa miminiko au miayuko wa fedha, yani lujaini alma. Tumesoma hii huko nyuma, ukirudi katika darsa za nyuma tumeelezea hapa kuhusu lujaini alma, yani kwa maana kwamba maji yamefananishwa na kimiminika ambacho ni miayuko wa fedha kwa ule weupe wake na umiminikaji wake. Maa muraatu almudhaf almutaqaddimi, pamoja na kuheshimu kuchunga mudhafu iliyotangulia. Ka idhafati hiyadhi, kama vile vile kuiungia hiwadhi bwawa, baadahu, baada yake, lima baadahu, kwa yale aliyokuja baada yake, kama tumevyotoa maelezo, lakini maelezo zaidi yatakuja, tutafafanua baada ya maelezo ya Sheikh. Anasema wa in kana almaqsudu, japo ilichokuwa kimechokusudiwa, maana tumesema fi riyadhihi, yani fi riyadhi alquran, lakini kilichokuwa kinakusudiwa ni zile maana, yani katika Qur'ani tunapata maana. Pia tunatoa pia nasaha za kujihusia sisi wenyewe wanafunzi na wanafunzi wenzangu, ni kwamba hii Qur'ani hii ina maana, zile maani na zile maani za Qur'ani kwa kweli huwezi kuzifikia kuzijua eti kwa sababu tu umeitafsiri Qur'ani kawaida, haiwezekani. Eti kwa tarehe tu umesoma kisa pale ndio tayari, hapana. Kuna vitu lazima uwe navyo vikusaidia, ambavyo moja katika hivyo ni kusoma fani kama hizi. Itakusaidia kunyambua mambo, utayagundua, utafika mbali katika ilmu na kujua baadhi ya vitu vilivyofichikana katika zile maana nzuri katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume. Ikifikia huko mbele tutatoa mifano mingi mingi sana tutaitoa ya kutusaidia. Kwa anasema shekhe, wa in kana almaqsudu, japo imekuwa maksudio nauan ni ile aina minatawassuti ya kuingilia kati, baina mutadaifaini, baina hivi viunganishaji viwili, baina riyadhi na Qur'an, Kuna kitu kilichoingilia kati ambayo ni nini? Ni ile maani ambayo ndio maksuda kinachokusudiwa katika masala hayo. Anasema Shekhe hapa akaendelea kwenye kitabu chake akisema walfikru, amesema walfikru, fikra ni nini? Harakatu nafsi, yani ni utendaji kazi wa nafsi fil maqulati, katika vitu vyenye kufikirika kiakili. Kwa ukisikia fikra ni tofauti na mawazo, yani mawazo ni kitu mbali na fikra ni kitu mbali. Yani kuna watu wanachanganya mambo, wanafikiri kwamba mawazo ndio fikra na fikra ndio mawazo, japo vyote vinatokana sehemu ya ndani kama tutavyokuja kubainisha. Lakini ukisikia fikra ni kitu ambacho kinachotokana na vitu almaqulat. Yani mfano mtu amekuja kukuuliza swali, vipi hukumu ya hichi kitu, je, ukifanya hivi itakuwaje? Tutakuja kubainisha hayo yote katika ufafanuzi, lakini tunakuashiria. Kwa hiyo kutoa jawabu bwana, ukifanya hivi hukumu yake ni hivi, hii ndio inaitwa fikra, ambayo ndio Mungu amesema hiyo, watafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Yani ni vitu vinavyofikirika bil maanawi, yani kwa vitu ambavyo almaqulat, vitu vya kiakili maanawia. Kwa ile fikra unapofikiria, nafsi inapofanya kazi ya kufikiria vitu almaqulat, hiyo ndio inaitwa fikra. Tutakuja kubainisha pia zaidi. Wa harakatuha, na ile haraka yake nafsi, fil mahsusati, katika vitu vyenye kuonekana, takhyilu, hii inaitwa mawazo. Mathalan umepita sehemu usikia harufu, labda umefunga, nachukua mfano mdogo afu utaweka kwako mingi. Umefunga mwezi wa Ramadhani, ukapita sehemu ukasikia harufu nzuri ya chakula, afu ukaanza kupata fikra, yani mawazo yakaja sasa, maana hatuiti fikra, mawazo yakaja, leo ningepata kuku hapa, au ningepata nikafuturu kitu fulani, keki au hivi au hivi, ikakuja ile harufu imekuja ikakuletea fikra. Sasa hii fikra unafikiria hapa ni vitu almahsusati, vitu vyenye kuonekana ambao unaweza kupata ukakila, au ningepata gari au ningepata nyumba. Yani vile unavyowaza kwa vitu almahsusati vyenye kuonekana, ile inaitwa mawazo. Lakini fikra ni kitu ambacho unafikiria katika vitu almaanawi, yani tumesema almaqulat, yani vitu vya kiakili, ndio maana yake. Sasa tofauti ya fikra na mawazo, tofauti yake ni hiyo. Mawazo ni kufikiria vitu ambavyo vinavyoonekana na kupatikana kwa macho na kushikwa na hivyo. Lakini fikra ni kitu ambacho kinafikirika kiakili. Afala yatafakkaruna, hivi hawafikiri. Yani fikra inaenda mbali kwa vitu ambavyo ni makulat, ni vitu mahsu, yani maanawia. Sheikh akasema, tutabainisha pia zaidi. Walhiyadh, amesema hiyadh hapo Qur'ani imefanishwa na vitu viwili. Kwanza imefanishwa na bwawa, kwanza imefanishwa na garden, afu ikaja kufanishwa tena na nini? Na hiyadh. Lakini katika kufanishwa na garden, lakini kinachokusudia ni zile maana. Katika hiyadh zinakusudiwa ni zile maana zinapatikana ndani ya Qur'ani. Tumesema kuna takdiri ambayo imeondolewa hapo ambayo ni zile maana. Inshallah tutakuja kubainisha pia zaidi katika ufafanuzi wa taaliki baada ya maneno ya shekhe wetu hapa. Walhiyadh, na tunaposema hiyadh jamu haudh. Hiyadh ni jamu mabwawa, ma swimming pool yale. Jamu haudh ni wingi, hiyadh ni jamu, mufradi yake haudh. Waqa'atu wawuhu, imetuka wawu yake, wawu yake baada kasra kubilat ya, ikageuzwa kuwa ye. Ai ala maanihi, inakusudia juu ya maana zake, allati hiya kalhiyadhi almahsusa, zile maana za Qur'ani ni kama vile mahodhi, mabirika ya maji, yani swimming pool zile au hivyo mabwawa ya kuonekana, zile maana. Ni kwa maana mwanazuoni anapokuwa amesoma ala hizi vyombo vya kutusaidia, kwa maana kwamba akiingia kwenye Qur'ani ni sawasawa tunasema samaki umemuingiza majini, samaki kaingia kwenye maji. Sasa anavyoanza kutabahari, kuchambua vitu vilivyokaa pale, na huo ndio ushehe na hiyo ndio ilmu.
Na huo ndio ubingwa yani kuliko zile tafsiri zetu sisi tusiokuwa na maarifa, tunaishia tu juu juu pale, tayari habari zimekwisha. Lakini kuna lazima uingie ndani. Qurani inataka au hadithi au masuala ya kielimu haya inataka usome vitu vya kutusaidia vitu kama hivi, na Mola atujalie khair na baraka. Aha. Zile maana zake allati hiya kalhiyadhi, ni kama mabwawa au kama vile kariyadhi au kama vile mabustani almahsusa ni kuonekana. Bijamii, kwa ujumla wa shifau sudur, yani kwa maana ukikaa katika mahodhi, sehemu ambayo unapita maji, mito au sehemu ya swimming pool, kuna unahisi moyo unaburudika. Kwa ule ujumla wa kupoza moyo, sadr kwa maana moyo, fi kulli minhuma, katika kila kimoja baina ya hivi viwili, katika baina ya hodhi kwa maana ya maani za Qur'an na haudhi kwa maana ya zile mabirika ya maji, maswimming pool na vitu gani, au hadika kwa maana ya zile maana za Qur'an, au hadika kwa maana hizi hadika za kawaida, bustani hizi za kawaida ambazo tunazishuhudia na kwa macho na tunaburudika nazo. Ndio wanasema zote zinapatikana. Wala yukhfa alaika, na wala haifichikani kwako, tafri'u, kuwa utawi, yani kuwa ni sehemu hadha albaiti, wa ubeti huu, fanazzahu alquluba fi riyadhihi wa awradu alfikra ala hiyadhihi, kwamba ubeti huu kwamba ni tawi ala ma qablahu, kwa yale yaliyokuja kabla yaliyokuja kabla yake, kwa sababu kuna maneno kwa tumesha tafsiri. Sasa tuweke uchambuzi wetu kidogo kwa kadiri vile Allah atavyotuwafikia kwa maarifa yetu machache haya tulionayo. Anasema shekhe, fanazzahu alquluba fi riyadhihi wa awradu alfikra ala hiyadhihi. Tumesoma hapo, kwa maana kwamba ukifuatilia ibara za nyuma, idhan absaru alulamau biqulubihim mu'jizata alqur'ani wadihatan bisat'i alburhan, wameona wanazuoni kupitia nyoyo zao muujiza wa Qur'ani kwa wazi kabisa, bisat'i alburhani, kwa kudhihiri dalili za wazi. Washahadu matali al-anwar, tumesoma huko nyuma, na wakashuhudia zile matlai, machomozo ya zile nur. Kwa walivyoshuhudia, kilichofuatia ni nini? Badau yushahiduna ashiyaa allati lam yakunu yushahidunaha min qabli, wakaanza kuona vitu mbalimbali ambavyo wapo mwanzo walikuwa wavioni. Naam, yani sikiliza, unaposoma fani, narudia, fani muhimu sana za kusoma, soma vitabu vya balagha, usiishie kitabu kimoja au viwili au vitatu. Soma vitabu mbalimbali katika vitabu vya ilmu albalagha. Ukishasoma usiishie kitabu kimoja au viwili, soma vitatu, vinne, vitano, utakuta changamoto mbalimbali na utakuta mambo yatakufungua zaidi akili. Kitabu kimoja baada ya kingine, soma, usiishie kitabu kimoja tu tayari. Nenda, wanazuoni wana ladha zao katika kila kitabu. Fani ni hiyo, lakini utakuta kuna mambo mbalimbali utayagundua na utajenga uwezo mkubwa. Soma usuli alfiqhi, tunarudia tena sema, soma usuli alfiqhi, usiishie kitabu kimoja au viwili. Nenda vitabu kadhaa, vinne, vitano, sita, soma kwa utulivu, usiwe na haraka, soma vizuri, utagundua vitu vingi. Ukija upande wa ilmu nahwi, soma, usiishie kitabu kimoja, vitabu viko vingi vya nahwu, soma, utakutana na changamoto na elimu mbalimbali utazozigundua kupitia upande wa ilmu sarfu. Hivyo hivyo soma usuli din, usulu tafsir, soma, usiishie tu juu juu, soma vitabu kadhaa, usisome kimoja tu tayari nimesoma usuli tafsiri. Hapana, unajitengenezea ulemavu, kwa sababu kuna vitu vingi utakuwa hujavigundua. Yani jitahidi kuwa ni mtu mwenye kusoma vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba baada ya watu kuwa wamepewa ile nuru, nuru ni nini? Yani kusoma hizi fani za ala Badau yushahiduna al-ashyaa allati lam yakunu yushahidunaha min qabl, wakawa wanagundua vitu ambavyo hapo nyuma walikuwa hawavijui. Naam, ni kweli, mtu kama hujasoma fani hizi kuna vitu vingi utakuwa huvijui mpaka usome na utulize akili ndio utaanza kugundua. Utaanza kugundua na hautokuwa msema hovyo, mrupokaji. Utakuwa una break, yani katika kuongea kwako utakuwa na break. Lakini huku kusema sema tu alafu hujui unachokizungumza, midhali tu umeona ibara zile umezitafsiri, utagombana na wengi na utawaona watu wengi kwamba wanaku nani. Kwa kweli ni vizuri tujitahidi kusoma vitu kama hivi kidogo kidogo. Kwa fainda dhalika, baada ya hapo, yani fainda dhalika baada ma shahadu wa baada ma raau nura, baada ya hilo na baada ya kuwa wameshuhudia na wakaona nuru, kwa zile ala, madha faalu, walifanya nini hawa wanazuoni? Nazahu alquluba fi riyadhihi, ndio hapo fanazzahu alquluba fi riyadhihi, yani kwa maana kwamba waliziburudisha nyoyo zao katika riyadhihi, yani katika uwanja wa Qur'an, kwa maana zile maana. Na tumesema arriyadhu ni jamu, ni wingi, ni jamu, mfradi wake yani umoja wake umetokana na raudha. Walmudhafu ilayhi, tukasema fi riyadhihi alhau taudu ila man, ile hii inarudi kwa nani? Huwa dhamiru yaudu ila alquran, hiyo ni dhamiri ambayo inaurudi katika Qur'an. Ala taqdiri mudhaf, juu ya kukadiria. Tulisema pale kuna makadirio ya kitu kilichoondoshwa pale, ala taqdiri mudhaf, kwa kukadiria kinachotakiwa kuungwa, lakini hakipo. Wa huwa kalimatu maani, tumesema ambayo ni neno maani, zile maana zinazopatikana sasa katika Qur'an. Wal maana nazzahu alquluba fi riyadhihi, fi riyadhihi, na maana kwamba nyoyo wakaziburudisha nyoyo zao katika bustani, yani fi riyadhihi, maana maani alqur'ani, katika zile maana za Qur'ani. Arriyadhu tumesema jamu raudha, walmudhafu ilayhi wa huwa alhau dhamiru liyauda ila alquran, kwa dhamiri inarudi kwenye Qur'an. Ala taqdiri mudhaf mahdhuf, juu ya kadiria mudhaf ambayo iliondoshwa, wa huwa kalimatu maani, ambayo ni neno maani, yani ilikuwa tuseme fi riyadhi maani alquran, fi riyadhi maani alquran. Sasa baina ya riyadhu na Qur'ani hapo katikati, kama kule kwenye kitabu tumesoma katika sharhe, hapa tunarudia tu hizi ibara ili upate kuzifahamu. Kuna hilo neno maani ndio limeondoshwa, kwa limekadiriwa lipo lakini halipo, na hiyo ndio uraha sasa ya ilmu ya kanuni za kilugha. Walamma kanat nufusu natiqa, Sheikh alisema pale kwamba pindi ilipokuwa na zama ilipokuwa nufusu natiqa, tumesema ni roho, arwah, yani arwah tantaishu biiqtinasi almaani, yani roho zilipokuwa zikiburudika na kufurahika kwa kupata na kuchukua zile maani, yani zile maana za Qur'an. Unajua ukisoma Qur'an usiishie kwenye tafsiri, nenda ukajue kitu kingine cha pili kinaitwa maana. Lamma kana tahya biiqtinasi almaani kama tantaishu bil aqwati alashbah wal mabani, anasema ilipokuwa sasa zile nafsi zinapata uhai kwa kuzichukua na kuzipata zile maana za Qur'ani, kama vile miili tumesoma hiyo, kama tantaishu bil aqwati al ashbahu, kama vile inavyo mwili unavyoburudika na kupata uzima kupitia zile maani za Qur'an. Tumeashiria huko.
Ndio hivyo hivyo nafsi na zenyewe zinaburudika zinapopata zile maana za Qur'an, na mwili unaburudika kwa kupitia vyakula, unaburudika, unakaa sawa. Tumesema arriyadhu huna jamu raudha. Tunarudia ili kukukumbusha kumbusha uzingatie, kwa sababu tumesema kitabu hichi vipi kihifadhiwe vizuri kichwani. Arriyadhu hapa inakusudia nini? Ni jamu, mufradi yake ni raudha. Fanazzahu alquluba fi riyadhihi, Sheikh amesema kule kwenye ubeti wake, fanazzahu alquluba fi riyadhihi, wakazipeleka nyoyo zao kuziburudisha katika nini? Katika bustani la Qur'ani. Fanazzaha yunazzihu, bimaana an-nuzhatu huwa tarwihu ani nafsi, yani takhfif. An-nuzha bimaana tarwihu, yani kustarehesha, kuburudisha nafsi, kuipa wepesi. Alulamau lamma iktashafu au lamma inkashafa amamahum kullu shay'in bisati'i alburhan kama marra bina min qabl, yani wanazuoni pindi yalipofunguka au ilipojifungua mbele yao kila kitu kupitia sasa bisati'i alburhani, kwa ule uwazi wa zile hoja, na tunakusudia hapa ni zile kanuni kama tulivyoeleza huko nyuma. Madha faalu, walifanya nini sasa? Intakalu ila mustawa jadid, walihama kutoka hapo hatua hiyo wakaenda katika mustawa, katika daraja mpya kabisa. Fa asbahat qulubuhum sa'idatan munazzahatan fi riyadhi alquran, nafsi zao zikawa sasa ni zenye kunadi saada, kuburudika, kufurahika katika zile fi riyadhi alquran, katika bustani la Qur'ani. Tukisema bustani la Qur'ani tumeshaeleza huko katika maana zinazopatikana katika Qur'ani. Yani kwa maana kwamba mfano mfupi, Qur'ani ni bustani, lakini ukiingia katika shamba hili unaburudika na nini? Unaburudika tu kwa kuiona ile bustani au yale matunda yake unayochuma na kuyala. Yani sasa yale matunda, ili hapa uelewe vizuri, yale matunda yanayopatikana katika bustani ndio maana zile tunazokusudia. Yani baada ya kushika Qur'ani ni bustani. Ndani ya hii Qur'ani kuna kitu kinaitwa maani kuzipata, kama vile unavyoingia katika shamba, umeingia kwenye shamba unaburudika kwa kuliona shamba, lakini ukianza kuchukua yale mapapai na kuyala, yale machungwa na kuyala, zile ndio maani zilikuwa zinakusudiwa pale. Maana yake ni hiyo. Ar-riyadu jamu rawda wa rawdatun hiya al-hadiqa. Tumesema rawda ni nini? Ni bustani. Ni bustani. Tumeeleza masala hayo. Riyadun mudafun walhau mudafu ilayhi yaudu ala alquran walmaana kama tulivyobainisha huko nyuma, ukirudi utaangalia. Anasema kwamba inna hunaka mudhafu ilayhi mahdhufu bainahuma. Tumesema kule kwenye kitabu mwanzo kwamba kuna mudhafu iliondoshwa baina riyadhihi, baina ya riyadhu na Qur'ani. Hiyo hesi ndio Qur'ani, hiyo dhamiri ndio kwenye Qur'ani. Hapa katikati tumeeleza haya maneno, kuna kilichoondoshwa ambao ni nini? Ni ile maani. Sasa ukitaka ukirudisha maneno kule, fanazzahu alquluba fi riyadhihi, utarudisha vipi? Au wa auradul fikra ala hiyadhihi, utarudisha vipi? Asili yake utasemaje? Wa aslu alkalami fi riyadhi maani alqur'ani, yani riyadh, fi riyadhi maani alqur'ani. Hapo ndio umerudisha.
Sasa ukisema riyadhihi, yani utakuwa umetaja riyadhu na Qur'an, riyadhul Qur'an, maani utakuwa umeiweka pembeni, lakini ipo imekadiriwa. Kama vile nini, Qur'ani imetajataja vitu sana. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameanza kusema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddat min ayamin ukhar. Inshallah Mungu atujalie kwa tumeisoma sawa Qur'ani hapa. Hapa sasa kuna kitu kilichoondoshwa. Faman kana minkum maridha au ala safar, Qur'ani ingesema faliyakul, basi na ale. Lakini kalimatu faliyakul mahdhuf. Waman kana minkum maridan au ala safar faliyakul fa'iddatu min ayamin ukhar, lakini kalimatu faliyakul hadhfu pale, kuna hadhfu ya hilo neno. Sasa ni mfano ndo kama hapo tu. Lianna alquluba, kwa sababu ya nyoyo, indama tatanazahu, pindipo zinapoburudika na kufurahika na kuna disada, la tatanazahu fi nafsi nasun, haiburudiki katika ile nasu tu iliyoko pale, hapana. Yani ile aya tu au kushika tule Qur'ani, hapana. Sasa utosheke, ni kama nimekupa mfano, umeingia shambani, si kwamba kuishia kuliona shamba na kuchuma ile matunda na kula. Kwa haishi kwenye ile nasu tu burudani, walakin fil maani allati tankashifu lahum ba'da dhalik, isipokuwa ni katika maani ambazo zinazodhihirika na kuwa wazi baada ya hapo kuwa umesoma zile fani. Fanazzahu alquluba fi riyadhihi, kwa wakaburudisha nafsi zao, utasemaje? Fi riyadhihi, yani katika maani ya ile Qur'an. Tafsiri itakuwa hivyo jumla. Wa awradu alfikra ala hiyadhihi, na wakazipeleka fikra juu ya katika hodhi. Mfano wake ya maneno ni kama huku nyuma, lakini yenyewe tutayafafanua. Lamma kanat nufusu natiqa, zama ilipokuwa roho, yani tumesema yaksidu biha ruhu dakhili, inakusudiwa ni roho ndani ya roho. Lamma kana tantaishu biiqtinasi almaani, pindi ilipokuwa sasa hizi roho zinaburudika na kufurahika kwa kuzipata na kuzichukua zile maana sasa zilio katika ile bustani. Kama ni bustani, sasa umeingia kwenye bustani, yale matunda ukaanza kuyapatia ladha, nafsi inaburudika. Lamma kana tantaishu biiqtinasi almaani, iqtanasa yaqtanisu bimaana sada yasidu, yani kuziwinda, kuzichukua, vitu kama hivyo. Lamma kanat nufusu, pindi na zama zilipokuwa nafsi, tataqaddamu wa tahya, zinasonga mbele, yani tafrahu wa tataqaddamu, zinafurahika, zinasonga mbele, wa tahya, zinaburudika, zinapata uhai, biiqtinasi maani, kwa kupata zile maana. Yani kullama wajadat maana jadida taakhudhu, yani kila anapopata maana mpya nafsi inaichukua. Fahadha mimma yuhyi nafs wa yaj'aluha tantaish kama tantaish bil aqwati al ashbahi wal mabani. Nafsi hapo inaburudika sana, nafsi inapata uhai, inakuwa katika hali nzuri. Yani unakuwa ni mtu una elimu, alafu elimu yako unaionea ladha, unaionea ladha elimu yako. Kama vile mwili unapopata chakula unaburudika na unajengeka vizuri. Nikupe mfano mdogo. Undhur ila aljismi, tizama hichi kiwiliwili. Aljismi kaifa yahya, yani mwili huu unakuwa hai namna gani? Kwa kitu gani unafanya mwili unakuwa hai, unakuwa unastawi? Bitaam, ni kwa kupitia chakula. Na hivyo hivyo Kwenye nini? Kwenye nafsi. Nafsi inaburudika kwa maneno ya Allah pindi unapoyafahamu vizuri, kama vile vile viwiliwili vinaburudika bitaam, kwa chakula. Al-ashbahi kama tulivyosema, bimaana al-ajsam, kwa maana ya viwiliwili vinaburudika, viwiliwili vinaimarika, na roho ndio hivyo hivyo. Ndio tukasema lamma kanat an-nufusu natiqat, pindi ilipokuwa nafsi hizi roho tantaishu biiqtinasi al-maani kama tantaishu bil aqwati al-ashbah wal mabani, nafsi huburudika kwa kupata zile maana za hadithi. Kuna hadithi kule anajua mtu, sio mradi kusoma tu hadithi eti unatoa tu hadithi tayari. Kuna maana zilizofichikana katika hadithi ambazo zinataka elimu. Sasa utulie na usiwe na haraka, usije ukatukana wanazuoni bure. Maneno ya mashairi ya Waarabu haya, watu wanatunga vitabu vyao vya mashairi, lazima uende taratibu. Tofauti na hapo utaingia makosani, utawatukana watu wenye vitabu vyao, kumbe hata hujui kilichoko pale. Kwa hiyo nafsi zinaburudika kwa kuzipata zile maana, kama vile vile kama tantaishu bil aqwati al ashbahi wal mabani. Shabaha maani al Quran bi riyadh, amefananisha maana za Qur'ani kwa garden au kwa hodhi kama tulivyoona. Limadha huwa yushabbihu maani al-Qur'ani bil hadiqa? Kwa nini fananisha maana za Qur'ani kwa garden? Lianna jisma, kwa sababu kiwiliwili yahtaju ila ta'am, kiwiliwili kinahitaji chakula, wa ruhu kadhalika, na roho inahitaji chakula cha roho. Chakula cha roho ni nini? Haya, chakula cha mwili ndio hivyo, viazi, ugali wetu na nini, tunaburudika. Haya, roho ni kuijua. Kama ni shekhe ujue ushekhe wako kwanza. Yani ukisimama kutoa hadithi au aya, uijue hii aya hii imefungamanika na kitu gani, ndio unajihisi raha. Shabaha maani alquran biriyadh bijami tanazzuh an-nafs an-natiqa bimulabasatiha, kama tulivyosema, katanazuhi alqalibi aljismani biriyadhi almahsusa, tumesoma kule nyuma kwamba amefananisha Qur'ani kwa garden, kwa ule upatikanaji wa burudiko la nafsi, kwa kule kushikana na zile maana, kama vile vile kuburudika kwa bodi la mwili kwa kupitia hizi garden za mahsusati, wa vitu vyenye kuonekana. Kama anna insana yumti'u jismahu bihadaiq, kama vile mwanadamu huburudika mwili wake kwa kupitia magadeni haya. Ni vizuri watu kukaa kwenye magadeni kwa ajili ya kubadilisha fikra. Fa innahu yumti'u ruhahu bilmaani, hakika huiburudisha roho yake kwa maana mbalimbali anazozipata kwenye Qur'an. Fa idafatu fi riyadhihi huna, kuingia kwake neno hilo fi riyadhihi hapa tumesoma kule nyuma, min qabili lujaini alma, katika upande ule ule wa lujaini alma, kama tu katika mfanano ule ule wa lujaini alma tumeelezea, alladhi takallamna anhu min qabl, yani tumezungumzia hilo hapo zamani, yani fi riyadhi alquran, katika raudha ya Quran. Kwa hiyo tukimalizia maneno yetu katika kuweka taaliki fupi ni kwamba aslul kalam, asili ya maneno kama tumesema, fi riyadhihi alhau dhamiru yaudu ala alquran, hiyo he ni dhamiri inaurudi katika Quran. Kaannahu qala alquranu kalhadiqa, kana kwamba amesema alquran, Qurani ni kama nini? Kama garden, au huwa mithlu riyadh, au ni mfano wa riyadh.
Kwa nini? Anna kulla minhuma, kama tulivyoona zote hizo mbili, yusidu nafsi, huburudisha nafsi. Thumma, kisha baada ya hapo, hudhifat adatu tashbihi, iliondoshwa adatu tashbihi ikawa alquranu riyadh. Kisha baada ya hapo, thumma taqaddama mushabbahu bihi ala almushabbah wa udhifahu fa asbaha hakadha, ikawa ndio hivyo riyadhul Quran, kama qulna fi darsi sabiq, kama tulivyosema katika darasa zilizotangulia, lujainul ma. Kwa hiyo ni mifano ambayo tumeitoatoa sana na tumeieleza, na kwenye kitabu Shekhe amesema wa hadha huwa riyadhihi wa idafatu riyadhihi min qabili lujaini lma maa muraati almudhaf almutaqaddim, pamoja na kuchunga ile mudhafu iliyotangulia. Liannana qaddarna shay, kwa sababu sisi tumekadiria kitu, huwa kalimatul maani, pale tumeeleza kaannaka taqulu maani alqurani kariyadh, yani maana za Qurani ni kama vile bustani, maana yake hiyo. Walamma qaddamna, na pindi tulipotanguliza, fa asbaha ala riyadhi maanihi, ala riyadhi maanihi, wa in kana almaqsudu naw'an min atawassut baina almutadaifain, tumeeleza huko nyuma, wa huwa kalimatu maani huwa alladhi tughadhu ruh. Kwa neno hapo ni Qur'an na ni maani za Qur'an. Sasa tumalizie pia Sheikh huko aliposema alfikru, fikra ni nini? Fikra harakatu nafsi fil maqulat, ni haraka za nafsi katika vitu vyenye kufikirika kiakili. Ndio fikra. Tumetoa ufafanuzi mwanzo kabisa. Harakatuha fil mahsusati, na ile nafsi kufikiria katika mambo yenye kuonekana. Takhyilul fikr ni tunasema ni mawazo kifikra. Harakatu nafsi fil maqulat. Takhyil. Tunaposema alfikru, tunaposema fikra, tumeeleza hapo harakatu nafsi fil maqulat ni utendaji kazi wa nafsi ikifikiria katika vitu ambavyo maanawia. Tumetoa ufafanuzi huo, nadhani hapo, sidhani kama kuna shida zaidi. Fanazzahu alquluba fi riyadhihi, tumetoa maelezo sana. Thumma qala, kisha akasema, tujaribu na hapo kidogo, wa auradu alfikra ala hiyadhihi, amesema hapo wa auradu alfikra ala hiyadhihi, yani kwa maana kwamba wakazipeleka fikra katika bwawa lake, hodhi. Aurada yuridu, fi'lu warada, kitendo hichi warada bimaana dhahaba ila alma liyashraba, yani ni mtu amekwenda kwenye maji kunywa. Qurani imetueleza walamma warada maa Madyana, suratu Qasas, bimaana dhahaba ilayhi. Waqsuhu, kinyume chake sadara, yani raja min alma, amerudi kutoka katika maji. Kwa Qurani pia imefananishwa na nini? Qurani ile maana zake imefananishwa na hodhi ya maji. Wakaannaha mithlu haudhi, kana kwamba ni mfano wa hodhi alladhi mulia ilma, imejeza elimu mle. Wa kullu nasi yadhhabuna ila hadha haudh, na watu wote wanakwenda katika hodhi hii, liafkarihim, kwa fikra zao, liyashraba minhum, ili wanywe mle. Wa hadha maana qawlihi, na hii ndio maana kauli yake, wa auradu lfikra ala hiyadhihi. Inshallah uchambuzi huu mdogo unaweza kuwa umetufaa na hatuna cha kuzidisha hapo, kama tumevyoona na kubainisha walau kwa kadiri ya haja. Kama kutakuwa kuna shida, nadhani mtu anaweza akaeleza. Tumeeleza kuhusu fikra ni nini, Alfikru, maana alfikru tumesema harakatu nafsi fil maqulati, ni utendaji kazi wa nafsi katika vitu vya vinatumika kiakili. Wa harakatuha fil mahsusati takhyil, na haraka zake katika mtu ukifikiria katika vitu vyenye kuonekana, hiyo ni mawazo. Kwa kuna tofauti ya fikra na mawazo. Kwa indana alfikru wa indana alkhayal, kwa tunazo fikra na tuna mawazo, japo wakilahuma yakunu fi dakhili, yote hayo inakuwa ni kwa ndani ya moyo, harakatu fi dakhili. Wa in kana alladhi yahduthu fi dakhili an shay'in an ashiya'i ma'nawi fahadha nusammi alfikra. Yani wa in kana alladhi yahduthu fi dakhili, ikiwa kile ambacho kinachotoka kwa ndani an ashiyain maanawi, kunako vitu vya maanawi, fahadha nusamihi alfikra, hii tunaita sasa ni fikra. Yani mtu kuulizia maswala labda ya fatwa, ma hukumu kadha, ni ipi hukumu ya kitu fulani, hal yajuzu hadha fi'l, je kitendo hichi kinafaa? Haya, nandhur fil adilla wa nufakiru fil amri, tunatizama katika dalili na kufikiri katika mambo. Mara unasema inkana kadha natijatuhu kadha, ikiwa hivi matukio yake na hukumu yake itakuwa ni hivi. Wa hadha law kana kadha yahduthu natija kadha, hivyo. Sasa hizi zinaitwa ni fikra, lakini ahyana baadhi ya nyakati zinakuja takhyil. Takhyili ni mawazo. Utampata mtu anafikiria vitu mbalimbali katika vitu mahsusat, basi ili avipate awe navyo, hii inakuwa ni katika masuala ya mawazo. Kwa hiyo tumetofautisha na tumebainisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri kwa yale ambayo machache tuliyojua. Mwenyezi Mungu atujalie katika mizani.